Swahili Adventurez. Kwa majina ninaitwa Flora, also known as Malisha, speaking live from Ukraine. Siku hii ya leo ningependa kuongelea zaidi kuhusu hali ya hewa kwa hii nchi niliyopo sasa hivi ambayo ni Ukraine. Kama nilivyosema awali, hali ya hewa ya hii nchi ina alternate according to different seasons. Kusema hivyo, wakati huu tupo kipindi cha baridi sana, na sio tu baridi la kawaida kama la Arusha au Mbeya, baridi kali ambalo linasababisha snow kudondoka. Napoongea sasa hivi naweza nikaonyesha nje. It's currently snowing. It's really snowing. Na wakati mwingine snow inakuwa inayayuka na wakati mwingine inaongezeka. Inategemeana na mji uliopo. Mimi hapa nipo mji wa Kiev. Yeah. Nipo mji wa Kiev na huu mji wetu sisi temperature zetu huwaga zina variate, hazipo constant, hazipo still, zinabadilika badilika. Kwa muda mwingine baridi linaongezeka, muda mwingine baridi linapungua ukilinganisha na miji mingine kama Sumy State na Kharkov au Odessa. Hiyo ni miji mingine ya nchi pia. Sasa ningependa kuonesha mambo tofauti tofauti ambayo nimeyatazama ambayo yana utofauti mkubwa na nchi yangu Tanzania kulingana na hali ya hewa. Hali ya hewa hii ya baridi huku imenifanya ni observe vitu mbalimbali kama ulazima wa kuvaa nguo nyingi ukiwa unatoka nje. Watu hapo wanaonekana wamezoea, lakini mimi kama mimi nimepata changamoto mbalimbali kwa sababu naweza nikavaa koti nikatoka nje nikafikiri labda hilo koti linaweza likanistiri na likanisaidia, lakini nikitoka nje nakuja kugundua kwamba halinisaidii chochote. Pia naweza nikavaa viatu kwa sababu nimeshazoea Tanzania ni nchi ambayo ni ya joto. Nimetoka nchi ambayo ni ya joto. Kwa hiyo Tanzania ni nchi ambayo ni ya joto. Afu tena hata hivyo kuna nchi za baridi, lakini baridi lake halijafikia uwepo wa barafu na theluji kama hapa. Kwa hiyo selection zangu za mavazi zinanipa changamoto kubwa sana nikiwa hapa. Kama nilivyosema, makoti, muda mwingine viatu, kwa sababu unaweza ukavaa viatu ukafikiri vitakupa joto zaidi, ukatoka nje ndio vinaweza vikakupa joto, lakini vikakusababishia kuteleza kwa sababu ya soli yake chini ilivyoundwa. Kwa hiyo imenibidi ni adapt na mazingira ya nchi, na imenibidi niwe exposed na vitu mbalimbali ambavyo sikutarajia kuvi expose, na vitu kama hivi havipo nchini Tanzania, haswa na hususani nchi za baridi kama Arusha au Mbeya. Sijawahi kufika, lakini nina watu ambao ni marafiki zangu wamenielezea hiyo mikoa ikoje, haifanani zaidi na hapa, yaani ni tofauti sana. Pia baridi hili limenifanya ni observe kitu kingine ambacho kina utofauti mkubwa na nchi yangu Tanzania. Imenipa new experience kwenye unywaji wa kahawa. Watu wa huku nimewatazama, wanaonekana ni watu wa kunywa kahawa sana. Nahisi ni kwa sababu ya hali ya hewa, sijui, labda pengine mandhari yakibadilika, ikifika summer ambao ni kipindi cha joto, naweza nika observe kitu kingine, lakini kwa sasa imenipelekea kutazama watu kupenda kunywa sana kahawa, na vibanda vya kahawa vipo vingi sana ukilinganisha na Tanzania, na nahisi ni kwa sababu ya labda nchi yetu ni ya joto, afu tena watu wengi hawapendelei kunywa kahawa, lakini hapa vibanda vya kahawa vipo sehemu kubwa, yani vipo karibia kila sehemu. Pia kitu kingine kilichonifanya ni observe na hii hali ya hewa ni magari yao na nyumba zao zilivyokuwa built hii nchi ni kuna heaters.
Heaters zipo karibia kila sehemu. Magari yana heaters, nyumba zina heaters, na ningeweza kuwaonesheni hata hapa chumbani kwangu pia kuna heater. Ngoja niwaonyeshe. Heaters zina muundo tofauti tofauti, lakini kama hii hapa, hii nyeupe. Hizi ni heater ambazo zinakuaga kwenye nyumba nyingi na maofisi mengi kusaidia kuleta joto ndani ya nyumba. Vinginevyo mtu unaweza ukaganda. Kwa hiyo ndo kitu kingine nilicho observe sana sana. Baridi lina raha yake, lina uzuri wake. Ngoja nianze na raha yake. Raha yake ni kama hauchoki sana. Kama wewe ni mtu wa mazoezi, unaweza ukafanya mazoezi kwa muda mrefu bila kuishiwa na nguvu. Pia inakufanya akili yako iwe active, na baridi lipo vizuri kwenye kutunza vitu kama vyakula, sio lazima uviweke kwenye friji. Kama hapa naweza nikaonesha, roommates wangu hawapo, lakini unaweza ukatazama hapa. Hizi ni chupa za maji, hawajaweka kwenye friji. Hizi ni chupa za vinywaji kama juice na maji, hawajahitaji kuweka kwenye friji. Na ninaweza nikawahakikishia kwamba hivi vinywaji ni vya baridi bila kuweka kwenye friji, bila kuweka wapi. Unaweza ukajisahau ukaacha chakula chako hapa wazi, labda ukawa umepika wali, labda umekula kidogo ukauacha hapa mpaka kesho, hata kesho kutwa usiharibiki kwa sababu ya mazingira, baridi, temperature. Temperature ipo chini, kwa hiyo inasaidia sana kutunza vitu visiharibike. Ukitoa na hapo, vitu vibaya kuhusu hii baridi ni kama nilivyosema awali, kwenye changamoto ya kuvaa, haswa kama utakuwa umetoka kwenye nchi ambayo ni ya joto kama Tanzania, unapata sana shida kwenye kuvaa na mavazi na chaguo la mavazi. Pia sehemu nyingi za kustarehe zipo, lakini sio sana kama ingekuwa wakati wa joto summer. Na pia changamoto zingine ndo kama hivyo kuteleza. Mimi mwenyewe nishakuteleza. Nilivyotoka nje nilikuwa naenda katika shughuli zangu mbili tatu, nikateleza nikadondoka bila kujua. Yaani unaweza ukateleza bila kuelewa umetelezaje. Hiyo pia na yenyewe ni changamoto. Pia mikono kuganda, unasikia mikono inaganda ukitoka nje, huwezi uka una chat kama Tanzania tulivyozoea, unatembea mtu una chat, huwezi, kwa sababu mikono yako inaganda. Na ukivaa gloves, sensor za screen hazishiki, kwa hiyo inabidi uvue, na ukivua unaganda. Kwa hiyo na yenyewe pia ni changamoto. Pia ukikosa usafiri ukiwa unatembea barabarani, ukisubiria usafiri muda mrefu usipokuja, baridi linakuzidia, inakuwa ni shida. Ujue ili ni baridi, sio mvua. Mvua unaweza ukasema unaweza kwenda kujikinga, lakini baridi unabidi uingie sehemu ili upate joto, kama nilivyoonyesha hapa awali. Nyumba zao zina heater. So kwa leo ni hivyo, ni kitu ambacho nimependa kushare na nyinyi, na natumaini mme enjoy.